Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu, lakini sisi tunaamini kwamba ni mfariji mkuu, maana yeye akisema jambo linafanyika, lakini pia ni mama, kuendelea kusisitiza ulinzi na usalama wa watoto. Hii ni pamoja na kuzingatia taasisi zote zenye dhamana ya ulinzi wa raia kutimiza majukumu yake na kukamilisha kwa haraka uchunguzi na mwenendo wa mashauri yaliyofikishwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili haki itendeke kwa wakati. Kutokana na kuendelea kukithiri kwa matendo haya, tunamuomba Mheshimiwa Rais kuwawajibisha Waziri wa Mambo ya Ndani na kulinda chombo maalum na kuunda chombo maalum kitakachofanya uchunguzi wa vyanzo vya ukatili huu na kudhibiti. Lakini pia kwa mkuu wa Jeshi la Polisi IGP, pamoja na jitihada ambazo Jeshi la Polisi limechukua, haturidhishwi na kasi ya ufuatiliaji wa matukio ya kutekwa, kupotea na kuuawa kwa watoto yanayoendelea katika nchi yetu. Tunatoa rai kwa Jeshi la Polisi kuwa uchunguzi wa matukio haya yapewe kipaumbele na umma upewe taarifa sahihi na kwa wakati. Ulinzi na usalama wa wananchi wakiwemo watoto uongezeke kuanzia ngazi za kaya hadi taifa, kwa sababu sasa hivi hata unaogopa kumtuma mtoto wako dukani kwa sababu unakuwa na wasiwasi. Bunge, tunatoa rai kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya mapitio ya sheria na kanuni ya adhabu ili kufuta dhamana kwa makosa yote ya ubakaji na ulawiti kwa watoto. Tumekuwa tukishuhudia watuhumiwa wa makosa haya wakikamatwa na baada ya muda mfupi tu kutoroshwa au kuwa nje kwa dhamana, jambo ambalo hupelekea wahanga kutishwa, kufanyiwa tena vitendo hivyo, kupoteza ushahidi, lakini pia linashusha imani kwa wananchi kuhusu mifumo ya utoaji haki kwenye makosa ya ubakaji na ulawiti wa watoto. Lakini sisi wanajamii tungependa kutoa ujumbe mahususi kwa kundi la wanaume. Matukio yanayoendelea hayatoi taswira nzuri kuhusu kundi lenu wanaume. Wanaume, haitoi taswira nzuri. Mjitazame, mzungumze, mjadiliane, maana mnaotenda ni ninyi wanaume. Kwa hiyo ianze kutoka kwenu, na sisi ndio jamii yenyewe.
Tumefanya matembezi ya amani kuonyesha uchungu wetu, huzuni na kusikitishwa na matukio yanayoendelea katika nchi yetu yanayohatarisha ustawi wa watoto wa nchi yetu. Tukitambua hali ya usalama wa watoto nchini Tanzania inazidi kuwa mbaya na matukio ya ukatili ya kama kubakwa, kulawitiwa, kutekwa na mauaji yanaongezeka. Kama haya yanaendelea kuwepo kwa sababu ya imani, desturi potofu. Ripoti ya takwimu za msingi za mwaka 2023 zinaonyesha ongezeko la matukio ya ubakaji na ulawiti wa watoto, ambapo ulawiti umeongezeka kutoka kesi 1205 kwa mwaka 2020 hadi 2488 kwa mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 57. Ubakaji nao umeongezeka kutoka matukio 6827 mwaka 2022 mpaka matukio 8691 kwa mwaka 2023. Wadau na watetezi wa haki za watoto tunalaani vikali vitendo vya kubakwa, kulawitiwa, kutekwa, kupotewa, kuibiwa, mauaji ya watoto vinavyoripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Vitendo hivi vya ukatili ni kinyume na haki za binadamu ambazo Tanzania imeridhia kuzitekeleza katika mikataba ya kikanda na kimataifa, ikiwemo mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto, ambapo katika ibara ya pili ya nchi wanachama wana wajibu wa kuhakikisha kuweka mifumo itakayotoa ulinzi stahiki kwa mtoto bila ubaguzi. Jeshi la Polisi limekuwa likitoa taarifa ya matukio haya. Hata hivyo, Haturidhishwi na mikakati inayowekwa ya ufuatiliaji ili kutokomeza vitendo hivi vya kikatili kwa watoto. Kwa hali ilivyo sasa, tunatarajia kwamba jeshi la polisi litafuatilia kwa umakini zaidi kujua chanzo cha haya matukio na wahusika kukamatwa na kuchukuliwa hatua stahiki. Pamoja na hali na hili, taarifa kuhusu masuala imekuwa haitolewi kwa wakati na kwa uwazi. Hivyo basi, sisi wadau wa haki za watoto tumetembea leo kukemea vikali vitendo hivi na kuazimia kwa kauli moja kwamba hali hii inahitaji hatua za haraka ili kuwalinda watoto na kudhibiti matukio yanayoendelea.
Hapa awali kwenye tamko inaonyesha kwamba kwa mwaka 2022 2023 scale ambazo vitendo hivi vilikuwa vinafanyika kwa mwezi imeongezeka kutoka idadi ya mara 23 kwa mwezi mpaka sasa hivi 2023 24 takwimu zinasoma mara 31 kwa mwezi. Mimi kama mtoto wa kike nimeshuhudia wenzangu wanabakwa, wanalawitiwa, wanateswa na hawa hawa ndugu zao wanajamii ambao tunaishi pamoja. Amani imezidi kudhoroteka sasa hivi kwenye jamii, mpaka sasa hivi watu wenyewe hatuaminiani. Na serikali japokuwa imejaribu kufanya kutokomeza ukatili kwa upande mkubwa, bado hichi kitendo kinaendelea katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa upande wangu ninashauri serikali ya rais wetu Dr. Samia, Mama Samia Suluhu Hassan, ninaamini kwamba ili kurudisha amani iliyokuwepo awali inabidi serikali itunge sheria ambazo zitafuatwa na wanajamii ili kuzuia hivi vitendo kuongezeka na kurudisha ile amani iliyokuwepo awali. Zaidi inaweza kutoa adhabu kali kwa wale ambao wanabainika kuwa wao ndio wanafanya vitendo na kudhorotesha amani kwenye jamii yetu.
Kwa majina naitwa Alishavin Zilafi Fande, nina umri wa miaka 13. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa amenisaidia nimefanya mtihani wangu kumaliza darasa la saba. Ila kabla hatujaingia kwenye mtihani wa darasa saba tulikuwa tuna hofu, maana tulisikia katika vyombo vya habari wenzetu wanafanyiwa vitendo viovu, wanapotea, wanatekwa na kufa. Ila tulimshukuru Mungu maana tulimaliza mtihani wetu salama. Na pia tunaiomba serikali ipate kutoa adhabu kali kwa wale wanaobainika kwamba wao ni wahusika wa mambo hayo, ili wengine waogope, ili sisi watoto tupate kuishi kwa amani na kwa furaha kama siku zilizopita. Asante.
Mimi naitwa Lua Hamisi Mkilindi, niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wanawake viongozi vijana. Kama mwanamke kiongozi kijana, nasikitika na haya mauaji ya watoto ambayo yanaendelea, lakini pia kama wanawake viongozi vijana tunapenda kutoa rai kwa wadau wa Tanzania, serikali na kila mmoja kwa nafasi yake kwenye jamii kuhakikisha kwamba tunalinda watoto. Sisi kama wanawake viongozi vijana tumeamua kutumia ujana wetu kuishughulikia jamii yetu, kuihudumia jamii yetu, lakini pia kulinda watoto ambao ni kizazi cha kesho na leo. Lakini pia tunaahidi kama viongozi vijana, tunaahidi kwa msisitizo kwamba tutatumia ujana wetu wote, uzee wetu wote, lakini pia na maisha yetu yote kuhakikisha kwamba tunalinda haki za watoto na haki za kila mtu katika jamii yetu ili kutafuta kizazi salama na chenye usawa. Lakini pia tunasisitiza kuwa na nguvu za pamoja, kushikana mkono kwa pamoja, kuhakikisha kila mmoja popote alipo anawasemea watoto. Hii ndo nguvu yetu.